Money bana ameamua kuruka live na kueleza kila kitu na kuweka wazi kwa kila kitu. Sasa Mange Kimambi amepata fimbo ya kumchapia Zuhura baada ya mke mwenza kufunguka kila kitu na kuweka wazi. Moja ya video ambayo Mange Kimambi ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, na mimi nataka nikusogezeni baada tu ya Gigi Money kuruka live na kuweka kila kitu hadharani. Sasa hapa Gigi Money ameamua kumwanika Zuhura, ameamua kumwanika Diamond Platnumz na Zuchu. Hebu tumsikilize Gigi Money, tukirejea tunasoma kila alichokiandika Mange Kimambi baada tu ya video hii kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram.
Yaani wewe ungeongea kweli, mimi na wewe tumetoka wote. Wote mimi na wewe kidimbwi. Ukasema Simba panda, Simba kwamba panda na Gigi. Mimi tumepanda gari. Yaani bwana wako akakataa kupanda naye kwenye gari, nilipanda mimi na wewe kwenye gari yake. Akapanda yeye kwengine. Kwa nini sija kaka kati pale? Kama najiamini kwa mimi na wewe. Umange naye kuna mpaka anaongea ukweli huyu, nitampa hela mimi. Sijapenda. Usimtetee mwanaume kwangu. Hujua wanaume wangapi waume za watu wameoa, wana watoto na wanahudumia familia zao na wanasali nao kanisani na they still DM you. Usimtetee mwanaume wako kwangu. Ukanifanya mimi ukanimanipulate. Don't put me down and ukamaliza eti by the way. I don't need that by the way. I beg shift this come out here by the way, bitch. I don't care. We're not good anymore. I'm not that bitch. Kabisa na anajua na ulikuwepo. Sasa unaposema kwamba hajikudata. Wewe mdomo utumie kula, usiniongelee mimi hivyo. Mimi sio mwanao, tujazaliwa wote, sikujui sana. Stylist wako mwenyewe anayekuvesha umemtoa kwangu. Yaani anayekuvalisha mwenyewe umemjua kwangu. Alokufanya ukaonekana wewe mzuri umemjua kwangu. Mawigi umeweza kuniuliza mimi. Kwa nini unajifanya unijui eti? You know me, girl. I'm not toxic. I'm not an asshole. I talk to you. Na mgombania Mondi? Mimi ni mgombania Mondi? Akini block, akini unfollow. Pambe tu. I know him from back. Yo, sijali kuhusu yani ish hichi kichwa. Hebu tu nikashuti. Niwaambie kitu. Ukweli ubaki kuwa ukweli. Sijai gombania mwanaume, sitokuja na sijai kupigana kisa mwanaume. Ile tu sio usiseme sijai kumpiga hata kofi. Unaweza kunipiga mimi kofi kama sijakudaka kama Schwarzenegger nikakutia kichwa. Yaani ume yaani unaweza kupita daka mkono kutia mdosi kichwa kidogo mdosi wa wigi. Maana sikupigia hapa nitatia. Oya mimi ni mtata, yaani nimeumia kwamba oya kweli. Mimi na tucho chambana Ramada pale. Mbona kunitia kofi? Mbona kunitia kofi? Ile siku tunagombana, mbona kunitia kofi Zu? Sipigwi, usiongee hivyo tena, sipigwi. Mimi sio mnyonge sije kumtia kofi. Unanitia kofi mimi wewe? Mchambe Mange, usimchambe mimi. By the way ya nini sasa hapa? Kaanza kunitia makofi. By the way ya nini? By the way ya nini kaanza kunitia makofi? We good where? Ah, unafiki bongo bwana, mimi na wabongo mimi siwawezi. Alafu mimi sijai kwamba ushoga kwako. Wewe ndo unajua. Wewe ndo uliuongea. So sitaki nikukumbushe. Una memory, I'm good. Alafu kingine sijai kumwacha Kima ashinde kwenye vita za kisengesenge kama hizi.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii, video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, video ambayo Mange Kimambi amekuja na kuandika ujumbe mrefu sana akisema ya kwamba yeye hanaga stori za uongo, stori zake zote ni za ukweli. Sema itachukua muda tu kuja kuithibitisha, lakini hii haijachukua muda mrefu sana kama tunavyofahamu. Amekuja akasema kwamba Watanzania mnalala mna raha gani? Amkeni bwana. Lakini akasema kwamba official Zuchu, mimi ni kijukuu cha Mtume. Mimi ni kijukuu cha Mtume. Nasemaga kila siku sinaga habari za uongo. Umedhalilika Mzanzibar. Pyu. Akamtagi official Zuchu, muone sura nzito kama uji wa ulezi na vitako vyako kama goroli za mdako. Akaendelea kwa kusema kwamba eti mie na endegige, mimi mi endegige we are good. Mbwa wewe, nidanganye kwamba humtaki Gigi kwenye maisha ya Diamond ili iweje? Mbwa wewe, nidanganye kwamba humtaki Gigi kwenye maisha ya Diamond ili iweje sasa?
Mke mwenzako kakufunguka na ameweka wazi kila kitu, eti me and the Gigi we are good. Akamtagi official Zuchu akasema na bado sijakujibu. Kama bado hajajibiwa jibu ambalo atakuja ajibiwe Mange, atakuja ajibiwe Zuchu, sijui itakweje. Akaendelea kusema kwamba ila Gigi jamani, anajua kuleta confirm. Yaani hapa sijui niendelee kuchambana na Gigi au nipatane naye tumchambe Mzanzibar king'ang'anizi yule. Yaani sijui niungane naye au tuendelee kuchambana nyie. Anajiuliza sijui aungane na Gigi, sijui aendelee kuchambana. Anataka aungane na Gigi Money ili wamchambe Mzanzibar. Official Gigi akamtagi official Zuchu akaandika Gigi kakupa ukweli niliyojaribu kukupa wiki ago, sasa tuonane, sasa tuone kama utavunja TV king'ang'anizi mbwa wewe. Sasa tuone kama utavunja TV tena king'ang'anizi mbwa wewe. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mange wa Kimambi baada tu ya Gigi Money kuthibitisha hilo kwamba yeye na Diamond kuna kanamna huwa wanafanya, kuna mambo fulani wanaendelea kuyafanya. Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake, kila mmoja amekuja akasema la kwake. Na wewe na kuhusi andika maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hivi nimesikia siku ile ya Lamada tulipokuwa tunagombana, mbona hukunipiga kofi au nimesikia vibaya jamani? Jamani, wananzengo, maana tunakesha kama wanga, masikio yameshavurugika. Lakini yeye akasema, akaweka emoji za kucheka, akasema kwamba akasema ukweli, mbona karahisisha kazi kwa Mange jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilikuwa live ya Gigi nilivyosema Mange anasema ukweli, nikasema kwa nguvu uwi. Zuchu umepoteza muda wako, bora ungekaa kimya yasingetokea yote haya, ila Gigi kajua kumsuuza Zuhura we. Lakini huyu akaja akasema kwamba mwanaume na asiye tumekuwa wambea, wanaume na sie tumekuwa wambea. Akaweka emoji za kucheka. Mwenzenu sijalala na muda wa kwenda stendi kutafuta abiria wa mkoani umefika jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mi naona ungeungana na Gigi mchambe Mzanzibar, alafu baadaye ungane na Mzanzibar umchambe Gigi, after hapo wote muungane mchambe Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Gigi jamani, mwenyewe aelewi ugomvi unaendaje, ila Gigi jamani mwenyewe aelewi ugomvi unaendaje. Akaweka emoji za kucheka. Mange msamehe Gigi kakusafisha jamani. Lakini Mange Kimambi akaja akamtagi huyo Wema advocate akasema afadhali mwaya kanisafisha kweli kweli, afadhali mwaya kanisafisha kweli kweli. Hii tuhuma sijui ingelikuwaje. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.